Siku unakuja unafungulia redio afu unaona okay sawa, ni mimi kweli nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya wilaya ile ya kufikirika, and tayari niko najipongeza sasa hivi.
Kwa message mara moja tu. Wewe napigia ananiambia ako Mombasa.
Dakika 16 zimeshatembea baada ya saa 9 kamili za alasiri and ngoma ambayo nimeanza nayo siku ya leo, nimeanza na ngoma ya kwake Drizzy Drake, ngoma inaitwa In My Feeling ambayo katika chati za Billboard
Yuko Mombasa. Mtu ananiambia niandike sasa.
imebahatika kukamata nafasi ya kwanza kwa wiki ya pili mfululizo, ikiwa ni wiki yake ya tatu ndani ya chati hizo.
Kwa sababu nimeandika kwa nani?
Inatabiriwa kwamba inawezekana Drake akawa na mwaka mzuri sana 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 kwenye tuzo za aina mbalimbali mwaka huu hapa 2018 pamoja na 2019, ukizingatia sasa hivi so far tayari yeye ndiye ambaye anashikilia rekodi ile ya kuingiza nyimbo nyingi zaidi kwa wakati mmoja kutokea kwenye album moja, akiwa amempiku Michael Jackson, na yeye aliweza kuingiza nyimbo 7 ndani ya top 10 za Billboard Hot 100, chati ambayo inaaminika kuwa ni chati mama ya muziki duniani.
Nikiandika.
Lakini pia albamu yake ya Scorpion wiki hii hapa inakamata pia nafasi ya kwanza, albamu ambayo ndiyo inazalisha ngoma hiyo hapo inaitwa In My Feeling ya kwake Drizzy Drake, albamu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, kwa hamu kubwa sana, na hatimaye wa Julai, mwishoni mwa Julai, mwishoni mwa mwezi June albamu ikatoka na tayari iko mtaani, na ngoma zake kibao sasa hivi ziko zinafanya poa, ikiwemo God's Plan ambayo bado inafanya vizuri, lakini pia unaona sasa hivi ngoma ambayo iko kwenye trend sana ni hii hapa inaitwa In My Feeling, lakini pia kuna ngoma inaitwa Nonstop ambayo tayari ameshaachia video yake.
Habari yako baba? Salama, shikamoo. Uko na vocha kwa Voda? Eh, dukani pale. Pale dukani.
Aliachia video ya Nonstop Ijumaa iliyopita, na sasa hivi inasemekana tayari Drizzy Drake yuko anafanya mpango wa kushuti video ya wimbo huu hapa wa In My Feeling, na inawezekana anytime kuanzia sasa hivi ikawa imetoka. Bwana, karibu sana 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 ndani ya RFA Chart Show. Hii inaitwaje? Kiwanda kinaitwa Kiwanda cha Ubora, Kiwanda cha Ubora ambayo tunachakata malighafi
Haina shida, ameshaifika
kutoka moja kwa moja kwenye mashamba. Hiki ni kiwanda cha viwango, tunachakata malighafi kutoka katika mashamba ya okay, hapa nadhani tuko sawa. Mashamba ya ubora. Hapa nazungumzia wasanii bora and RFA Chart Show, always the best comes first. Kulingana na vile ambavyo unaniambia ni nani ambaye anafanya vizuri sasa hivi mtaani kwako. Angalia tu ile empire ambayo inakuzunguka wewe, niambie ni nani ambaye anafanya vizuri, ni ngoma gani ambayo ni kubwa zaidi hapo ulipo sasa hivi. Ni Dogo Janja, Banana au ni ngoma ya Gigi ya Gigi ni Kiki, au ni ngoma ya Alikiba Mvumo wa Radi, au bado ni Yena, au bado ni au labda bado nani anafanya vizuri hapo ulipo? Basi niambie kupitia 0675996244 ni ngoma gani ambayo unadhani inafanya poa zaidi kwenye mtaa yako, kwenye anga zako. Lakini pia angalia kwenye simu yako pia, sio mbaya kama ukiniambia ni ngoma gani ambayo umeiplay mara nyingi zaidi kwa wiki hii hapa mpaka leo tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2018. Ni ngoma gani ambayo unadhani umeiplay mara nyingi zaidi kwa wiki hii hapa? Ukishajua hivyo basi tunakaribishana moja kwa moja katika kiwanda chetu cha ubora RFA Chart Show, kiwanda cha viwango RFA Chart Show, kwa ajili ya kuzihesabu zile ngoma 20 na moja kwa moja kujua nafasi ya 20 ni nani ambaye amekamata wiki hii hapa. Tunakuja kujua baada ya dakika 0. So far so good ni kwamba mimi naitwa Mbudu the Boss, the Weekend Monster. Then okay, tunapiga break hapo, tukirejea itakuwa ni time nzuri ya kuanza kuzihesabu nafasi ya 20, nafasi ya 19, nafasi ya 18 mpaka tukakamate nafasi ya kwanza. Ni nani ambaye amekamata nafasi ya kwanza wiki iliyopita? Nandy ni ya Kivuruge, Nandy Ninogeshe ndio ambayo leo nikoje, Ninogeshe ndio ambayo ilikamata nafasi ya kwanza, wakati nafasi ya pili ilikamatwa na mwanadada Lulu Diva Ona akiwa na Richard Mavoko.
Karibuni tule basi. Nishakula nishashiba sana nyie, karibuni basi.
Lakini pia nafasi ya tatu ilikwenda kwa Iyena.
Karibuni.